Video zetu kwa watu mbalimbali, lakini tunakumbusha pia tunahitaji kwamba wadhamini ili kuweza kukidhamini kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni ili kiweze kusonga mbele zaidi. Tunahitaji msaada, tunataka tupate taa, tunataka tupate kamera, tunataka tupate hard disk kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyetu. Tunahitaji tena stendi. Kwa hiyo tunahitaji michango mingi kusema kweli ili muweze kutuchangia. Kwa hiyo namba kuchangia ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, na pia tuna namba ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba za kuchangia. Pia chochote ulichokuwa nacho kama ni 5,000, 2,000, 3,000, basi wewe tutupie tu kwenye hizo namba, na namba hizo zipo kwenye WhatsApp. Unaweza kutucheki tukakuunga kwenye grupu pia, ili uka na ile grupu sio kwamba grupu uje grupu kwa ajili ya michango, haturuhusu mtu kuingia bila kuwa na michango. Kwa hiyo grupu ni la michango. Kwa hiyo mkaa mkijua ni grupu kwa ajili ya michango tu. Tuendelee TYRESE.
Umeona sasa pale huku tukawa tunaiandaa ofisi yetu. Nipalikiza kawa kimeingia nini, nikamwambia bwana fungeni kama vipi huku njoo. Nikampigia sasa simu dogo huko. Dogo akawa yupo mtaani. Ah bwana bwana wewe acha tu hapo, tumetoka hospitali. Home sasa hiyo mtaani unapiga simu naongea na dogo. Ah bwana mazingira moja mbili tatu bwana, tumetoka zetu hospitali mwanangu, utakuja lini? Si unajua zile mpoa, leti simu niongee na bibi mkubwa, mpe simu niongee naye. Nikampa, nikapewa simu niongee na mama. Vipi wewe, mbona hivyo kimya kimezidi? Ah, unajua zile bibi mkubwa anaongea. Kaambia bwana mimi nipo, nipo simu. Sasa ndio upo, hata simu hata mawasiliano, si unajua zile. Upo vipi? Hata kuwasiliana na ndugu zako upo kimya tu namna hii. Kaambia nipo bwana mkubwa, tusema mambo hayajakaa vizuri. Sasa mimi nikawa nafikiria sasa hapa niende Bongo na hela hii ndogo, si unajua zile. Yaani mimi nasubiri nije nipige hata kuanzia 200, 300, jiwe mbili, jiwe tatu ndio niende Bongo, si unajua zile. Lakini sasa ikifikia kile kidogo 20,000 thelathini ndogo. Umeona bwana, yani kaona nusu bwana nitakuja tu bi mkubwa, usijali bwana, nitakuja. Ah bwana wewe upo mmoja mzee bwana wako hivi, wewe ni sio poa, mzee wako bwana leo hajatoka maana si taarifa za nyumbani. Nasikia mimi zile taarifa sasa nikawa na mpango, namwambia mwanangu Uchi. Uchi bado anasikitika, niambia wewe una mavumba wewe. Sema basi, naambia nini? Naambia una mavumba sana bado, la bado hapo mpaka sasa hivi. Mimi natamani kama ipo, lakini la ndio haina jinsi. Nikamwambia sasa mwanangu ndio unaongea hivyo, ina maana basi nipange safari hata kesho niende. Ah, no, sijamaanisha hivyo. No, I didn't mean it like you, my man. So if you want to go, you must make some money and then go. Nikamwambia ndio, sasa I'm gonna go. Let save the money first and before I go to home. Tanzania is far, I know it's far, but we need money, man. You can't go without even money. Huwezi kwenda na ukiwa huna kitu na umetoka wewe muda utaki. Yaani nikawa vile vitu sasa mwanangu naye ananipablish, lakini ndio ni ukweli, lakini sasa vinauma. Bullshit, mimi nikakata na simu yenyewe pale. Sasa nikamhadisia mzungu, bwana mazingira ndio hivyo mtaani yako hivi hivi. Akawa sasa bana panga basi tupanga hii tafute nauli ni bei gani twende wote. Mzungu akawa anataka hiyo. Twende basi wote. Nikamwambia sasa mizali wewe unataka twende wote, poa. Wewe ukutafuta 25,000 au 50,000. Na mimi huku basi nitafute 50,000 tunakwenda. Poa hapo tukasaa agreement yetu mimi na mzungu hapo sikaenda kwao hapo. Mimi na mzungu tutafute shilingi 50 na yeye 50 inakuwa 100 laki hiyo ya South Africa laki. Tunakwenda. Ah, poa poa. Bibi sasa so kama ya pili hivi frame ile nini ile kwa cosmetics zote under control zimeshakamilika nini, duka likafunguliwa. Duka kufunguliwa nini, sometime asubuhi mimi naamka naenda namfungulia nini, yeye mpaka saa mbili mbili nini anaandaa andaa vitu nini, afu na yeye ndo anakuja sasa. Na mimi ndo naamka pale, na mimi naamka na kunywa chai nafanya nini, na mimi najichenga misele yangu. Mama sasa hapa na cosmetics chake, kiduka chake, sisi hapo up and down tu misele huku tunaangalia na mazingira hapa na pale.
Hapana pale.
Mchana unafika sometime, wewe mwanangu ruka kule kachukue kazi. Naruka kachukua kazi, Hela kitu si tunako kidogo na nini.
Mm.
Basi anachukua kazi, tukawa tunaenda maisha yale pale. Kendi akaniambia bwana, mimi siji huko mpaka utakapoacha madawa. Sirudi tena mpaka siku na wewe uache. Kwa sababu hiyo ndio inakuwa sababu ukai na kazi, ukai na hela, kila siku tunakuwa si watu wa kwa mama. Ngoja kwanza nipumzike. Na mwenzangu naye akichoka atakapoamua kuondoka naye sasa ndio utajua mwenyewe, utachagua moja sasa unga na kuwa na sisi. Nikamwambia kwa ndo mshayapanga basi poa, naye nitamwambia leo leo aende basi. Kwa nimemjibu hivyo hiyo siku. Sasa nimemjibu vile tu kwa kumridhisha tu, kwa sababu alikuwa anatetea, yani alikuwa anataka kweli. Unajua zile ana haki ya kufanya vile ili mradi anibadilishe mimi, unajua ila sasa ndio hivyo, gari huwezi kulibadilisha kama hivyo faster faster tu, kama vile kuvua shati haiwezekani.
Mm. Mm.
Na mimi nikamjibu vile, nikamwambia sasa kama ndio umepanga hivyo basi poa, wewe huko usije na usinipigie tena simu. Sasa simu sikupiga, kwa tuna ugomvi na nikamwambia mimi nitapiga, nikamwambia haya piga sasa. Mimi nikiona simu yako sipokei mpaka siku yenyewe nikuone live. Kawa tuna ugomvi huo sasa. Ila simu sometime ile message nini sijibu. Kuna kwa sababu yupo mbali poa na dini na huyu. Sasa mimi nikawa niko na mzungu, mzungu ananiambia bwana, ushauri wa mama unaufanyia vipi kazi? Ananiuliza daily. Unajua na lini utaenda?
Mm.
Ye mama anataka nije tu, nije hivyo hivyo tu.
Mm.
Sina kitu. Nije tu. Sasa nije vipi sina kitu? Nitakuja vipi Bongo sina hata hela, sina hata mia. Hilo swala kwangu mimi likawa gumu. Sijui unanielewa, swala hilo kwangu mimi likawa gumu, nikawa nafikiri siwezi kwenda Bongo mimi pale sina hela. Ya kwa familia nataka mimi niende pale na hela. At least yani hamna ni hata na laki. Rent ndio naingia Bongo. Sasa nikawa nimepanga hivyo. Siku nyingine simu zao Bongo sipokei. Yaani naona kabisa dogo hapa nipigia simu. Naona hizi simu ziko kwa vio vio. Ucha akaniambia usifanye hivyo. Ukifanya hivyo ukisema wewe upokee pokei, ipo siku hata siku itakayotokea kubwa la nyumbani utakuta lishaisha.
Mm.
Wewe pokea tu simu kama kawaida. Lakini unaposema eti ukaushi kwa sababu eti hujapata bado hela, utaenda siku litatokea la kutokea huko, afu mzee bado anaumwa sasa hivi na nini, au mkuu yeye lolote linaweza ikatokea nyumbani, afu wewe upokee hivi hivyo, afu litakuja kutokea mpaka litakuja kuisha, wewe utakuja kujua baadaye. Wakati hata likitokea sasa hivi, kesho kesho kutwa tunajua tunafanya hivi, unaweza hata ukaliwahi moja wapo. Lakini kwa mimi nilikuwa nimetaka nisiwe napokea tu ile simu. Pale ndo nilipoona tena mwanangu kweli zinazo zinachaji chaji. Nikawa kweli mwanangu sometimes napokea simu. Rudi rudi hivyo hivyo. Ugomvi sana sisi pale mimi na yule mzungu ukawa umeanza. Kuacha madawa mimi siachi. Hela ndani inapungua, sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Si haingii.
Mm.
Hakuna inatoka tu.
Natoka tu. Mm.
Hela ndani inaanza kupungua, inaanza kupungua. Kaenda mwanangu hela. Mpaka hela mwanangu hela imekwenda, hela imekwenda mbungulu bang.
Duka limekufa.
Duka mama sometime hela kule nikirudi asubuhi nadogoa kule kule na mauzo ya kule kule dukani nachondoa na kwenda kutumia. Duka tena mimi ndo nikaja kuliua. Mauzo yake mwenyewe anapanga kabisa hapa nitaagizia mzigo kule nasafishiwa mpaka hapa napokea. Sasa unajua yeye anatuma tu nitumieni hii pakiti moja, hii dazani hii, hii hivyo.
Mm. Mm.
Nasafishiwa mzigo, yani ikawa ndio iko hivyo. Anatuma tu hela, si unajua sasa ikafikia hatua hela inanunuliwa mzigo wa laki mpaka wa 50,000, ikaenda mpaka 20,000, mpaka mara mzigo wa 10,000, mpaka mara 5,000, mwisho wa siku mbanga la
Mtaji umekufa.
mtaji umekufa. Mtaji umekufa, frame ya watu ikabidi nirudishe pale tena. Tukaanza kurudi tena kwenye mwani. Mwanangu ananiambia, unaona mwanangu nilikwambia, unaona tuko tushapiga piga hatua kidogo. Unaona hatua tulioipiga, yani ndio tungesema hatuvuti, yani ndio ilikuwa tayari tobo. Mimi huku naenda kazini na nini, unaona? Na bibi kama hivi ushamfungulia hichi na yule pale mwingine angekuja ungemfungulia ofisi nyingine. Hiyo asubuhi wao wanaamka wanaenda sasa kila mmoja kwenye section yake, mnakutana jioni na wewe ushatoka misiri yako, maisha yanaendelea.
Mm.
Lakini mimi ndo sababu ikawa iko hivyo. Lumba sasa linaanza. Lumba linakatika sasa, nina bonge tena la dozi. Unajua zi, afu hela inakata.
Mm.
Wewe.
Kafikia hatua shati hiyo wabadilishi shati moja wiki. Mzee baba. Shati moja unalivaa wiki. Mwani rumba tena linaanza kwa kali. Pale guest ikafikia hatua tena baba, hela hamna kulipa pale. Bana baba, wiki hii bana hamna hela bana, basi na nyinyi mmesema hapa ni wageni na nini, sasa hii ni ofisi bana. Hamwezi tu kukaa hii wiki mimi mmenipa toli, sijui bado hela yenu haijaingia haya. Na hii wiki hii tena kwa zile toli toli zile nazo pale guest tena ikafikia zikawa nyingi zinagongana gongana toli, mwisho wa siku basi wetu fanya mazingira hiyo hela inakudai hiyo, si hatukudai, tumeflash tuseme tu tuachie room zetu wewe na mwenzio.
Zikawa nyingi yani. Tumeflash.
Yaani tukawa tunapanga leo watu wapange toli gani bana, bana si ofisini kule bado tunadaiwa.
Tuendelee swali nyingine. Unajua watu wanacho doubt wanasema kwamba TYRESE anarudia rudia, anaweza akarudia kipande kimoja mara tatu mara nne.
Ndio hivyo sasa. Pale sasa ndio ikabidi sisi sasa kazi pale tu nini pale guest pale tufukuzwe tena pale. Guest pale tukawa tumefukuzwa sasa, mwanangu chuma imerudi mtaani. Chuma imerudi mtaani siku ya kwanza yetu tukaenda tukalala zetu maskani kule. Kule maskani kule tunapokuwa tunaenda kununua unga kule. Siku tumeenda pale mpaka jioni mwanangu, ikiza kinaanza tupo tu tumedunda pale. Niko na mwanangu na mzungu wangu story story tu story story. Si unajua maskani woga watu hawalali, story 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 story. Watu wanauza usiku kucha madawa, si unajua zile. Mpaka kuna kucha tumelala pale pale maskani. Asubuhi wewe mkoaje sasa hapo mwanangu unafanyaje? Mzungu ikabidi atoke pale. Ananiambia bwana wewe tuanze kwanza gadeni pale. Kuna mama nataka niongee, tuongee. Sasa tulipofika pale gadeni kuongea, akapiga simu kwa mzee wake. Akapiga simu mzee wake. Bwana baba, mazingira bwana mimi hapa nimepata mazingira haya na haya nini. Anamwongopea mzee wake ili amtumie tiketi sasa arudi. Si unajua zile anapanga kule. Mzee akamwambia sawa basi, nataka kurudi mwanangu, basi haina noma. Sikilizia kidogo huu mwezi hapo uishe unaokuja, kwa sababu hapa nilikuwa na madeni nimelipa lipa sijui na nini na nini, kwa sasa hivi mwanangu sina hela. Akamwambia baba, mimi mpaka sasa hivi yani ikabidi sasa amwambie ile life la ukweli kwamba sasa hizi baba sisi tuko tunalala nje na mpenzi wangu, si unajua zile yani hatuna hela. Ningekuvumilia kama labda ningekuwa nalala ndani, nipo ndani, si unajua tuna uhakika labda wa kula na nini, lakini sasa baba mimi mazingira halisi yako hivi. Bwana mzazi naye, si unajua mzazi naye pale akaingia uchungu, si unajua zile. Akatuma kila dola 300. Akamwambia basi poa, nitakutumia kwanza dola 300 wewe push push kula, si unajua zile kula na chukueni hata kigesi cha bei rahisi hapo, msurvive survive, mimi nitakuwa najua kufanya. Kwa hiyo jamaa wako hana deal yoyote sasa hivi, hafanyi shughuli yoyote. Kafukuzwa kazi, akawa anamwambia hivi, yani tu bwana yeye mwenyewe ndo ananitegemea mimi. Kwa pale sasa mzee tumetumiwa ile 300, akaenda mzee katoa. Tukarudi tena kwa taarifa chumba cha bei rahisi tukakaa kile mwanangu. Sasa tumekaa pale kwenye kile chumba. Hali tena zinaingia zinatoka. Najilaumu mimi mwenyewe muda mwingine sometime, yani unajua zile nakaa najilaumu, naona da mimi ndo sababu, lakini sema poa. Lakini sio mimi, sasa ndo haya madude, nitafanyaje? Yaani mpaka muda mwingine natoka naenda kununua madawa. Namuona kabisa mchumba yani da anasikitika, anaumia yani. Si unajua zile kumekucha tu hapa chai hainyweki au ifanye nini? Hapo mpaka mtu tule tuvute kwanza. Natoa tena hela ile ile ndani naenda kununua madawa navuta. Ikaenda ile 300 mwanangu ikakatika. Mama akampigia tena simu, bibi akampigia tena simu. Bwana dadi, sasa tunafanyaje? Pale ndo mwanangu naye alipochoka kama bwana hapa sikiza mwanangu, kama vipi turudi zetu juzi au kama vipi mwanangu hapa penyewe baridi tu.
Uche.
Hapa penyewe mwanangu hatuwezi sasa kukaa kinyonge, si unajua si wateja. Mwanangu tukae tu tunamsikilizia mzee wake tu huyu au nini, sisi wenyewe tusikanyage. Sio kweli, hatujazoea kuishi kama hivi kinyonge tu mwanangu. Na mtoto wetu mwenyewe mwanangu, unajua unyonge sisi huaga hatunaga mwanangu, tusiwasikilize hao. Hao wewe waache wakae nyumbani tu baridi. Mwanangu kwa baridi, tutatoka leo usiku, tukatumepanga tutatoka usiku. Kweli kule bibi akapiga piga mawasiliano na bibi akamtumia kidola 100 tena. Tena bwana kimeingia hicho kimia hicho basi kikawa push push hapo, tukapokea pale 1500. Sasa 1500 ile ikawa inatupush zile siku mbili. Mimi pale na mwanangu tukawa tushapanga sasa usiku tutoke. Si unajua zile misele ya usiku. Pale pale. Akaja Nikanitumia message wewe bwana, amka tutoke. Namwangalia mzungu hivyo naona kalala fufufu.